Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kupata mafanikio kwenye operesheni zake za kuzuia, kutanzua na kubaini uhalifu. Lakini wakati huo pia tunamshikilia mtu mmoja, yeye anaitwa Castro Thomas, miaka 55, mkazi wa Lumumba. Yeye huyu anashikiliwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya mtoto ambaye ni mjukuu wake. Kimsingi huyu babu mwenye miaka 55 alimchukua mjukuu wake huyu na kuanza kuishi naye kama mke, na siku zimekwenda sasa, imekuja kubainika kwamba yule mjukuu ni mjamzito na mjamzito wa kujifungua. Sasa kitendo hiki jamii ilichukia, kwa sababu wana elimu kutoka kwetu, waliweza kumkamata na kumfikisha kwenye kituo cha polisi ambako sasa tunaendelea na kukamilisha upelelezi ili tuweze kumfikisha mbele ya mahakama. Naomba tu nitoe wito kwa jamii kuhusiana na haya matukio mawili. Tukio la kwanza la mauaji, kwamba kuacha tamaa. Tunaona kwenye tukio hili kilichopelekea tukio hili kufanyika kwanza ni tamaa kwa yule mkataji ambaye yeye alikodishwa kwa shilingi cha ujira wa shilingi, aliahidiwa shilingi 900,000 lakini amelipwa shilingi 50,000. Sasa ni tamaa ya kutaka kujipatia kipato. Lakini pia nieleze, tunapokuwa na migogoro ya kifamilia tutumie majukwaa yaliyopo, kuwepo dawati la jinsia na watoto. Inaweza likasaidia kusuluhisha matatizo ambayo yanakuwepo. Lakini pia niendelee kukemea hivi vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Nashukuru jamii ambayo ilihamasika na kusaidia kumkamata huyu mtu ambaye amekatili maisha ya mjukuu wake. Kwa hiyo tuendelee kupiga vita haya matukio ya ukatili kusudi tuweze kutengeneza jamii au kizazi kizuri na chenye maendeleo kwa hapo baadaye.